Binafsi nikaambiwa nina mdomo, sijui wao wanasemea ndani ya mashikio.
Wanatakiwa kuchukua malalamiko ya wananchi ili kuweza kutafakari kile wanachokifanya.
Kutokea eneo la Mea, wananchi wa eneo hili wanatoa malalamiko yao kuhusiana na kadhia ya maji ambayo imeanza kuleta athari kuanzia muda wa saa 10 alfajiri tangu mvua ya leo kuanza kunyesha, mvua ambayo imedaiwa kusababisha athari kadhaa. Wananchi wa eneo hili wanazungumza kadhia hiyo ambayo imewatokea, lakini pamoja na hayo pia wanazungumza hatua ambazo wameanza kuzichukua za kuanza kubomoa eneo la barabara ili basi yale maji ambayo yalikuwa yanasababisha matatizo yapate kupita. Wananchi hao pia wanazungumza kadhia ambayo imewahi kuwatokea kwao ya kuwashauri wakandarasi ambao walikuwa wanajenga katika eneo hili, lakini wakandarasi hao walidaiwa kupuuzia ushauri huo, kitu ambacho kimekwenda kusababisha changamoto ya maji katika eneo hili. Kutokea katika hili eneo la Mea, hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com hapa Zanzibar, na hapa wananchi hao wanazungumzia kadhia hiyo ambayo imetokea.
Jambo lolote linapofanywa na mainjinia kwenye maeneo yetu kama haya, wanatakiwa kuchukua malalamiko ya wananchi ili kuweza kutafakari kile wanachokifanya. Je, kitakuwa ni sahihi kwa wakati huo? Kwa sababu haya yanapotokea malalamiko makubwa na kudharaulika, wanadharaulika wao kwamba sio mainjinia. Laiti wangetusikiliza sisi wananchi, basi leo asingetokea haya, maji angepita vizuri, sifa wangebeba wao na sio sisi. Kwa hiyo kuna nyakati wanatakiwa kutusikiliza sisi kama wananchi, malalamiko yetu juu ya masuala zima la eneo letu, kwa sababu sisi ndo tumekaa hapa kwa muda mrefu, tunafahamu eneo hili likoje. Leo naweza kusema pale tumechimba pale, tumevunja barabara kwa sababu maji yatoke ndani ya majumba ya watu na yaweze kupita maji ndani ya mtaro. Kapita injinia hapa, kakagua. Baada ya kukagua kuona ile mazingira tuliochimba, na yeye pale pale kapata idea ni kitu gani kifanyike ili maji yaweze kwenda kwa spidi. Kaamua pale aite akuje kuchukuliwe mashine kukatwe kabisa ili maji yawe yanaingia papangwe tu nondo. Ushanifahamu eh? Kwa hiyo kuna vitu tunapaswa kuwasikiliza wananchi kwa sababu wao ndio wanaojua mazingira kulikoni hao wakandarasi. Wakandarasi ni watu tu ambao wamekuja ndani ya muda mfupi. Pia kuhusiana na swala la maji ya Zawa, wamepita humu wamekata kata bomba. Kuna baadhi ya watu maji ya Zawa hata akitoka hawapati, na katuahidi atafanyiwa kazi. Kasema hii kazi haiwezi kuendelea kufanywa kutokana na mvua. Kinachotuumiza zaidi ni kuyaona maji yanaingia majumbani mwetu.
Chemba hizi mnazifanya ndogo jamani, alafu vyomba vyenyewe vya nchi nne, maji hapa mengi. Hakutukusikiliza, kaja mbunge, kaja mwakilishi, kaja diwani, wakasema chemba ile pale watatoa bomba nne, mbili kule mbili. Matokeo yake wametoa ile ile. Sasa ye maji ndio hivyo, juzi amemwingilia mwenzetu ndani, tukafanya pale marekebisho kidogo, kafika kupata accident ya kidole. Leo ndio hivyo maji yameingia majumbani kwangu mimi, ndo kama unapoona hapa ndo njia kubwa ya maji. Tulitaka sisi tulishukuru mitaro imekuja mipana, lakini wamekuja kutuzidishia mabalaa. Na tuliwaambia hawa waliotengeneza barabara juzi, kuna mmoja tulivyomwambia akatuambia, hamkuambia waliochimba mitaro. Tumewaambia mwisho mimi binafsi nikaambiwa nina mdomo, sijui wao wanasemea ndani ya mashikio au ndani ya macho.
Ayo TV ilipata nafasi ya kuzungumza na diwani wa eneo hili anaitwa Husna Maulid Mwita, na hapa anazungumza namna ambavyo alivyolishughulikia tatizo hilo na kutoa historia ya eneo hili kabla changamoto hii ya maji ambayo siku ya leo iliyoleta athari.
Mwaka 2006 huu mtaa yaliwahi kutokezea mafuriko makubwa sana. Lakini baada ya kutokezea mafuriko yale ikaonekana kwamba ipo haja ya kuchimbwa mitaro. Kwa hiyo ilichimbwa mitaro ya mwanzo, mitaro ambayo kwa kiasi fulani ilisaidia kwa sababu waliweka zile chemba za katikati kwa njia, kwa hiyo maji yalikuwa yana sehemu ya kupita. Lakini sasa baadaye wakaona kwamba mitaro ile ni mifupi, ichimbwe tena iongezwe kina. Sasa hii mitaro ya kuongeza kina hii ndo kidogo imeleta changamoto. Na hali kwa kweli leo ilikuwa mbaya na haijaanzia leo, tangia juzi hali ilikuwa ni mbaya, maji yalikuwa yanaingia ndani kwa wananchi mpaka ilipelekea sasa baadhi ya wananchi kukosa subra, ikabidi wavunje baadhi ya maeneo ili kujinusuru na suala la maji kuwaingilia majumbani kwao. Tukiachilia mbali udiwani, mimi kama mzawa wa mtaa huu wa Mea nilikuja hapa wakati huu ujenzi ndo unaanza.
Na nikawafahamisha wale wakandarasi, mimi kwa kushirikiana na wananchi wenzangu wa Mea. Kuna baadhi ushauri waliuchukua na kuna baadhi ushauri hawakuuchukua. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo walivyotaka wao, ndo kikatokezea hiki ambacho kimetokezea cha masuala ya maji kuingia majumbani. Na kwenye suala la wananchi, wananchi wanachokizungumza ni cha kweli kwamba hawakushirikishwa, na sio kutokushirikishwa moja kwa moja, lakini pale wanapotoa maoni yao basi wamekuwa ni watu wa kutokusikilizwa. Kwa hiyo sasa ndio maana zinapotokezea kadhia kama hizi, ina maana kutakuwa kuna sintofahamu baina ya wananchi na hawa wakandarasi wetu. Lakini mimi nimechukua jitihada ya kuzungumza na wakandarasi mbele ya wananchi, lakini pia nikakaa na wananchi wangu na nikawafahamisha, na ninashukuru wamefahamu.